Ni siku sasa tangu aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kukabidhi barua ya kujiuzuru kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Daniel Chongolo. Sasa tangu kukabidhi barua hiyo, picha za video za aliyekuwa naibu wake kwa maana ya Tulia Ackson ambaye kwa sasa ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini zimekuwa zikisambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii zikieleza kwamba huenda ndiye atakayechukua nafasi ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na atakuwa kama amerithi kiti hicho. Lakini kwa namna hiyo kumekuwa na maswali ambayo wengine inawezekana wakawa wanauliza kwa sababu hawajui. Uspika wa Tulia Ackson nao ni njia panda, anatakiwa kujiuzulu ili kanuni za bunge ziwe zimefuatwa. Kwa vyovyote vile Tulia Ackson tunafahamu atagombea nafasi hiyo kwa sababu kwanza ana uzoefu, lakini pia ni ndoto ya kila mtu kushika madaraka ya juu ya eneo lake ambalo analisimamia. Lakini kutokana na ukweli ambao haupingiki ni kwamba Spika Tulia Ackson hadi hivi sasa hana sifa za kuwa mgombea wa uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kisheria kama naibu huyo anataka kuvaa viatu vya Spika Ndugai, kuna vitu ambavyo inatakiwa vifanye. Naibu Spika Tulia Ackson ndiyo anayo nafasi ya kuweza kugombea kiti hicho, lakini lazima kwanza aachie nafasi ya unaibu spika ili anapokwenda kugombea kiti hicho asiwe na kofia nyingine yeyote kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa anapokwenda kugombea akiwa hana kofia yoyote ikiwemo ya unaibu spika, anaweza kushinda au asishinde, hivyo akajikuta unaibu wake pia unapotea. Kwa nini tunasema hivyo? Ukiangalia ile katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ukitazama zaidi kwenye ile ibara ya 84 ambayo inaelezea juu ya utaratibu, madaraka na haki za bunge, ambapo hapa ndani zinamtaja spika pamoja na naibu wa spika. Inaelezwa kwamba kutakuwa na spika wa bunge ambaye atachaguliwa na wabunge kutoka miongoni mwa watu ambao ni wabunge au wenye sifa za kuwa wabunge. Atakuwa ndiye kiongozi wa bunge na atawakilisha bunge katika vyombo na vikao vingine vyote nje ya bunge. Lakini pia inamkataza mtu ambaye anataka kuwania nafasi ya uspika, inakataza kwamba waziri, naibu waziri au mtu mwenye madaraka ya aina nyingine yoyote itakayotajwa na sheria iliyotungwa na bunge kwa madhumuni ya ibara hii hataweza kuchaguliwa kuwa spika. Na ndio maana pale tulianza mapema tukasema unaibu spika wa Tulia Ackson nao ni njia panda, kwa sababu ili aweze kupata nafasi au kuwa na sifa za kugombea uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni lazima kwanza avue kofia aliyonayo sasa hivi ya unaibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatakiwa kujiuzulu, anatakiwa kuandika barua ya kujiuzulu ili naye sasa apate zile sifa ambazo zitamfanya agombee uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pasipokuwa na shaka yeyote ile, pasipo kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia zile kanuni za bunge. Lakini ukienda mbali zaidi, inaelezwa kwamba mtu atakoma kuwa spika au naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo amefanya aliyekuwa spika Job Ndugai. Ukitazama kwenye hiyo ibara ya 84(7) kwenye mabano F utakuta inaeleza kwamba spika atakoma kuwa spika au hata naibu atakoma kuwa naibu endapo ikiwa mtu huyo atapatikana na hatia kwa kosa la kutoa habari za uongo kwa kiapo kinyume na sheria ya kanuni ya jinai kuhusu tamko rasmi lolote lililotolewa kwa mujibu wa masharti ya ibara ndogo ya 3 ya ibara hii, au ikiwa mtu huyo atashindwa kuwasilisha kwa rais taarifa ya mali kwa mujibu wa masharti ya ibara ndogo ya 5. Kwa hiyo unaweza ukaona Spika Job Ndugai pamoja na mambo mengine inawezekana akawa amehukumiwa na hii sheria au katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ile ibara ya 84(7) kwenye mabano F.
ambayo inaeleza kwamba ikiwa mtu huyo atapatikana na hatia ya kusema uongo na huu uongo ambao tunasema ambao utapelekea pengine kupoteza ile taswira ya mtu huyo ambaye amepewa hiyo mamlaka ya kuisimamia serikali au kama kiongozi msimamizi mkuu wa shughuli zote za kiserikali. Kwa hiyo kwa Tulia Ackson, wataalamu wanasema anaweza akaamua kufanya hivyo, lakini kuna mawili. Anaweza akapoteza ile sifa ya kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Of course, sio issue. Lakini issue nyingine ambayo inaweza ikatokea kwa Tulia Ackson ni kwamba kama ataamua kugombea hiyo nafasi, basi anaweza akapoteza, kwa sababu watajitokeza watu wengi ambao watachukua fomu ya kugombea uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hivyo hivyo ukiendelea kuangalia kwenye ile ibara ya 84 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeelekeza kwenye hayo madaraka na haki za bunge, bado inataja kwamba mtu yoyote ambaye anataka kugombea nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni lazima awe mbunge. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akagombea nafasi ya spika kama hatakuwa miongoni mwa wabunge. Na ndio maana utafuatilia Chama cha Mapinduzi CCM tayari kimekwisha kutangaza kwamba kuanzia tarehe 10 ambayo ndiye leo tarehe 10 hadi tarehe 15 fomu za watu ambao wanadhani wana sifa za kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinaanza kutolewa kule ofisi za Chama cha Mapinduzi Zanzibar, lakini pia ofisi za Chama cha Mapinduzi pale Dodoma. Tarehe 18 hadi 19 kutakuwa kuna mchujo. Kwa hiyo watafanya kuchuja na kufanya uteuzi wa wale ambao watakuwa wamekidhi vigezo vya kuwania nafasi ya spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na bunge, inaeleza kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili basi vikao vya bunge vitaendelea. Lakini vikao vya bunge hivi haviwezi kuendelea kwa sababu hakuna spika. Hivyo inatakiwa ifanyike haraka sana, apatikane spika ili bunge liendeshwe kihalali. Chama cha Mapinduzi CCM kinasema Januari 21 mpaka tarehe 30 wabunge wa Chama cha Mapinduzi itabidi wapige kura kumpata mtu ambaye atakwenda kusimama bungeni kuomba kuchaguliwa kuwa spika. Kwa hiyo kama tayari watawapata watu ambao wameonesha nia ya kuwania nafasi ya spika, basi Chama cha Mapinduzi kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 30 wataipiga hiyo kura na watampitisha yule ambaye tarehe 1 ya mwezi wa pili atasimama pale bungeni na ataomba ridhaa ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hadi hivi sasa tunasema naibu spika Tulia Ackson anaweza akaamua kufanya mambo mawili. Either a sacrifice nafasi aliyonayo, maana nataka niwakumbushe kauli ambayo imewahi kuzungumzwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli enzi za uhai wake. Nakumbuka wakati ule watu wanajiandaa kugombea nafasi mbalimbali za ubunge kwenye majimbo, alisema kuna baadhi ya viongozi na waona wanaachia nafasi zao wakiomba kuchaguliwa au wakiomba ubunge. Sasa mtu kama huyo litakalo mkuta asije akalalamika. Na tuliona kweli kuna baadhi ya watu ambao walipoteza sifa, akiwemo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliacha ukuu wa mkoa akaomba nafasi. Lakini pia tunakumbuka Agrey Mwanri naye alifanya hivyo, lakini mwisho wa siku kura zikutosha za wajumbe. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine yote ambayo yanafanywa, unaweza ukaamua kuwa na kidogo ulichonacho kuliko kukimbilia kikubwa ambacho na chenyewe unaweza ukakipoteza. Hivi sasa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu spika mstaafu Job Ndugai anaendelea tu kupata zile stahiki zake za kawaida kama spika mstaafu, ikiwemo kuwa na wale walinzi. Ataendelea kupata zile stahiki zake zote nyingine, lakini ukiachilia hilo atakuwa mbunge tu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha wananchi wa pale Kongwa. Hadi hivi leo tunavyozungumza ni kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukianza ile Tanganyika, limewahi kuwa na maspika wengi, ambapo tunakumbuka alianza Adam Sapi Mkwawa ambaye aliongoza Aprili 26 mwaka 1964 na nafasi yake ilikoma tarehe 19 Novemba mwaka 1973. Baadaye akaja Erasto Andrew Mbwana Mang'enya ambaye alishika nafasi ya uspika kuanzia tarehe 20 Novemba mwaka 1973 hadi tarehe 5 Novemba mwaka 1975. Baadaye tena karudi Adam Sapi Mkwawa ambaye alisimama kuanzia tarehe 6 Novemba mwaka 1975 na nafasi yake ilikoma tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 1994. Lakini baada ya hapo alikuja akaongoza Pius Msekwa ambaye alisimama kuanzia tarehe 28 Aprili mwaka 1994 na nafasi yake ilikoma tarehe 28 Novemba mwaka 2005. Lakini baada ya hapo spika mwingine alikuwa ni Samuel John Sitta ambaye alitawala tarehe 28 Disemba 2005 hadi mwaka 2010, na baadaye akaja Anna Makinda ambaye alisimama kuanzia tarehe 10 Novemba 2010 na alikoma tarehe 16 Novemba mwaka 2015. Na baada ya hapo tarehe 17 Novemba mwaka 2015 alikuwa ni Spika Job Yustino Ndugai ambaye yeye ubunge wake au nafasi yake imekoma mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona Spika Job Ndugai kaweka rekodi yake ya kuwa ndiye spika ambaye hajafanikiwa kutawala kwa kipindi cha miaka 10. Unamshauri nini Tulia Ackson? Ajiuzulu nafasi yake ya unaibu spika ili akagombee kwenye uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, atupe hiyo karata, au aendelee kuridhika na hicho kidogo alichonacho, tubaki na nafasi moja tu, kazi moja ya kumchagua spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.